Chama cha Wahasibu nchini TAA kimefanya mkutano na waandishi wa habari na kuzungumzia maandalizi na madhumuni ya maonyesho yao yatakayofanyika kwa kanda tano.
Chama cha Wahasibu kinasimama kama mlezi wa taaluma ya uhasibu. Kwa hiyo, tunao wajibu kuiwezesha iendelee kustawi, kuilinda, kusimamia nidhamu na maadili ya kitaaluma, lakini pia kushauri masuala yote yanayohusiana na taaluma hii. Katika kutekeleza wajibu wetu wa msingi wa kuhudumia umma, TAA kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa tumeandaa maonyesho ya wazi yajulikanayo kama Dawati la Mhasibu. Maonyesho haya yatafanyika Novemba 2 mwaka 2019 kwenye kanda tano ambazo ni kanda ya Mashariki Dar es Salaam, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Kaskazini Kilimanjaro, kanda ya Ziwa Mwanza na kanda ya Kusini Mbeya. Maonyesho ya Dawati la Mhasibu yanalenga kutoa jukwaa kwa jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania kukutana na wahasibu, wakaguzi wa hesabu, washauri wa kodi, washauri wa masuala ya biashara na wakala mbalimbali wa serikali kwa ajili ya huduma za kitaalamu bila malipo. Walengwa wa Dawati la Mhasibu ni wanaofanya na wanaotarajiwa kufanya biashara ndogo ndogo, za kati na hata biashara kubwa. Pia tunawalenga waajiri na waajiriwa, wakulima, wafugaji, wavuvi, mafundi na umma kwa ujumla.
Mara ya kwanza wakati tunafanya dawati la mhasibu mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2017 tulifanyia Dar es Salaam, lakini baada ya kuona kwamba kuna shauku kubwa ya watu kupata elimu hizi za masuala ya uhasibu, tofauti na lile la mwaka 2017, hili tumelifanya Tanzania nzima, lakini kwa mtindo wa kikanda, ili kwamba yale ambayo tuliyazungumza Dar es Salaam sasa tuyalete na mikoani.
Maonyesho haya ni fursa kwa wafanyabiashara na umma kwa ujumla kukutana na wataalamu wa uhasibu kujadili masuala yenye maslahi yao.
Wafanyabiashara wengi wana mtazamo huo kwamba kumwajiri mhasibu pengine ni kuongeza gharama, na unakuta wengi hawaajiri wahasibu, na wakati mwingine wanachukua watu ambao hawana elimu ya kutosha na kuwachukua wafanye nafasi ya uhasibu. Sasa matokeo yanakuja pale kwamba baada ya yule mtu ambaye amechukuliwa hana profession ya uhasibu, alafu anafanya jukumu la uhasibu, kumekutokea wizi mkubwa sana. Na wizi ule unapotokea unatokea kwa sababu yule mhasibu kwanza haelewi nini cha kufanya, pili hana maadili ya kuweza kufanya ile, yani kujua kwamba kama ilivyo professional nyingine, uhasibu na wenyewe pia una maadili yake. Sasa matokeo yake unakuta kwamba wanakuja kupata hasara kubwa sana, kiasi kwamba ukija kulinganisha, tukasema cost benefit analysis, kulinganisha gharama aliyoikwepa na hasara aliyoipata, anakuta amepata hasara kubwa zaidi.